Naitwa Margaret Jabi, nimeokoka, napenda Kristo wa Mungu kwa kuniokoa. Najua kwamba si kawaida, hata si kujitahidi sana na ili nikaokolewa, lakini tu kwa rehema zake, na ndiposa siku ya leo nasema ya kwamba nimesamehewa dhambi.
The Bluetooth device is ready to pair.
Kitu ya kwanza ningependa sana kurudishia Pastor shukurani zaidi na zaidi. Kutoka jana nasikia tu kumrudishia shukurani na kusema ya kwamba Mungu wa mbingu akaweze kumbariki. Ningeomba tu dakika moja niimbe ka chorus ambayo inahusika na hiyo mambo. Oh, nikafupi kiasi. We watumirwo no gĩtĩkĩra gũtũmĩka, Ngai mũrathimania tũrĩa kũrathimĩte. We watumirwo no gĩtĩkĩra gũtũmĩka, Ngai mũrathimania tũrĩa kũrathimĩte. Rongererwo hinya no tũre wega, tũra wĩ mũrathime. Ĩ mũkũnjũri gwakwa menya no ũgakũnjũrĩrwo mũkundania maĩ. Ndwĩkwata kundĩtio ĩ, ũngĩkagwa hatĩka-inĩ ndũkanage mũkũhatũri. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩkumage na mĩena yothe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩkumage na mĩena yothe. Amen. Naimba hiyo wimbo maana sina maneno mazuri ya kumwambia abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na si alikubali kutumika, na si huyu Mungu akambariki. Siku ya leo ningeomba tuingie katika neno la Mungu kwa muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona masaa yetu imeenda, lakini wacha tuingie tuone ujumbe wa siku ya leo ambao ni kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa jana nilipotoka hapa kwa haraka zangu, lakini nilipokalia kiti nikaambia Mungu, naomba tu ukanipa neno ambalo unaona linafaa. Na nilipokuwa katika maombi yangu hapo tu sitting, hata si ati nilijifungia mahali, nikaambia Mungu ya kwamba nataka tu ukaweze kunielekeza. Mungu akania, nikasikia ni kama himizo ya kwamba kurejelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika tumekuwa tukifundishwa about kukula mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile hali ya kukula, kuna wengi ambao tunastahili kabla hatujafika hapo tukuwe tumerejelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili huyu Mungu tukaweze kukubalika na kupata zaidi kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningeomba tu tuende katika Yeremia 8 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tunafikaga mahali hata Mungu anaona ya kwamba ni kweli hawa wameanguka na bado hawajitambui ama hawakubali kuamuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akaongea na mtumishi wake Yeremia na akanena katika hiyo Yeremia 8 mstari wa 4. Tusikie vile Mungu ananena. Tena utawaambia, Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasisimame tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika zile nyakati, mimi nikiangalia hii maneno ya Mungu, nilikuwa naona ya kwamba Mungu alikuwa amewapa nafasi ya kumrudia, lakini anapoendelea tu kuwapa nafasi ndio hawajitambui. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ni sisi tunaongelezwa. Yawezekana ni kweli tumeokoka na ni kweli tunamfuata Yesu Kristo, lakini bado hatutendi kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tu amen, inatiaga mtu nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ule akaongea na Yeremia na kumuuliza hiyo swali. Kumbe watu wanaweza anguka na wasirudi tena kuamuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni roho ambayo mtu anakuaga nayo ya kujiambia bado niko, ilhali umetoka kitambo. Hebu tuendelee kusikia mstari wa 5. Bwana basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo. Kusika udanganyifu sana, ukataa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Roho Mtakatifu, nilikuwa na himizo ya kwamba kuna kurejelea, kuna kurudi katika mahali, kuna ile safari tulianza kila mmoja, lakini kusema ukweli imefika mahali, sijui nitumie neno kuzoea hii injili, Maana kila mtu anasema nimeokoka. Kila mtu ukienda, hata kuna mama mwingine aliniambia mimi mama yani siku hizi sisemagi, siendagi nikisema Bwana asifiwe. Nikamuuliza kwa nini? Na usipomtaja huko hata wewe atakukana. Akasema ni kwa sababu hii kuokoka ni kama imekuwa wimbo. Kila mtu anatenda kenye anataka, lakini baadaye mkikutana Bwana asifiwe. Yaani ni kama imekuwa msaha ingali, lakini ya kwamba tunaona ni kazi ilifanyiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafurahia huyu Mungu katika Roma anasema bado niko na wale wamebaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama wewe ni mmoja wa hao ambao wamebaki. Nilio niko na wale hata sasa. Si huyo tu wakati wa Elia. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa niko na wao wamebaki. Ni wakati wetu kuamka na kukubali kuenenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hii safari tulianza. Okay, kuitwa mwokovu ni jina ambalo liko na heshima. Maana ni mtu ambaye tunatarajia matendo yake yakuwe ni matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku hizi zenye tuko ni kama ile jina limetiwa unajisi, ni kama inaonekana kwa namna kwamba ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananirejesha kwa njia kubwa. Maana Mungu alikuwa anaongea na kuniambia kwamba ati hawa hawageuki. Sisi yani ni kama pale roho zetu zimekauka. Tukubali ya kwamba kuachilia Mungu roho zetu asifanye kama nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mwimbaji aliimba, niumbie moyo safi, niumbie moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
New.
Tusizoe hii Sunday ama hiyo Thursday. Bwana Yesu asifiwe. Wenye tulikuwa Thursday tulipata wakati mzuri. Najua kila mtu anajua hivyo. Na Mungu akaongea na kila mmoja, yaani kila mmoja alikuwa msaada kwa mwingine. Maana nakumbuka ya kwamba ndugu yetu kuna yale alinena na tukafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akitoa ushuhuda alikuwa tu anaenda kwa neno la Mungu. Na Mungu akaongea nasi katika Isaia. Nakumbuka vizuri Isaia 62 verse 11 ya kwamba yeye amebeba thawabu ya kulipa. Tena akasema nimewachagua. Kuna yani tunakuja tukiwa wengi, lakini kuna kuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situkubali kurejea, maana ile kuchaguliwa tulichaguliwa katikati ya wengi. Mtaita iko na watu wengi, jogoo na kule kwingine, lakini Mungu amekubali kukuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili ukaweze kumtumikia. Kwa hivyo tuache kutupa nafasi zetu kuimba nyimbo ambazo zinaimbwa tumeokoka, lakini bado tunasema hii na fulani akisikia nikisema nimeokoka na vile ananijua, shetani ashindwe katika jina la Yesu. Twende verse 6. Nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetumbia maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati tulipo, unakuta ya kwamba yani imekuwa kama mtindo kutenda dhambi na kufanya kana kwamba Mungu hakuona, kuona kana kwamba yeye aliyekuumba haangalii. Maandiko inasema ya kwamba Mungu huzunguza macho duniani kote akiangalia ili aonyeshane nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu kuamka na kurejea katika ile kilio ya kwanza. Mimi naita kilio, maana mimi najua kwamba wokovu si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tutabeba wokovu kama ni kitu gumu, hata ukiwa katikati ya watu wagani utaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee. Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe kama farasi aendavyo kazi vitani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maana tumebaiwa, tumetolewa katika, yaani sisi tumelipiwa gharama kuokoka, ile damu kumwagika pale. Na hiyo ni kitu ambayo mimi naonaga ya kwamba hata ukijaribu kusema Mungu ile wakati, najua sasa tuko na nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuko na nafasi ya kutubu, lakini itafika mahali huyuko tena. Na huyu Mungu anasema ya kwamba hata kutubia hiyo uovu hatukumbuki, bora sisi tuoge na tukuje nyumba ya Mungu.
Lakini Mungu ataangalia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa siku nyingine katika hiyo meza ya Bwana nikakuwa na himizo wa kusikia kwamba wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri na kutaja kwamba hata kifo mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tafsiri ni different, lakini hata kuchukia huyo mwenye mmekaa na yeye. Kweli mwili ya Kristo si mtakatifu na damu yake si ya dhamana. Mungu atusaidie, maana ndiye mtakatifu zaidi. Tutaruka mpaka Mambo ya Nyakati, na Mungu atatusaidia maana ni mwaminifu. Mambo ya Nyakati wa Pili, kuna 1 na kuna 2. Potea kidogo. 15 verse 1. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza. Hapa ni wakati wana wa Israeli walikuwa wamemuasi Mungu. Lakini nilipokuwa nasoma hii maandiko, niliona ya kwamba wakati walimrejelea Mungu alipatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli huyu Mungu anatupenda, hawezi kututupa na kusahau nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bado anatuhurumia. Hata kana kwamba tunaenenda na njia zenye hazifai, bado anatuambia karibu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana yu pamoja nanyi wakati mko pamoja na mkimtafuta atafanya nini? Atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko katika starehe zetu, maana kunafika mahali wakovu tunakuwa katika starehe zetu. Niliokoka, nimengojea Yesu, lakini tunakusahau ya kwamba hapa ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema ya kwamba wakati huyu nabii alipomlaki huyu Asa, alimwambia wakati mko wapi? Mko karibu na Mungu naye anakuwa karibu na nyinyi. Lakini wakati mkimtafuta huonekana, lakini wakati mnamuondokea, si Mungu anakuwa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nyakati zetu ambazo sasa zilikuwa, hii wakati ilikuwa wakati wa kina Asa, lakini katika nyakati zetu tukubali kumrudia Mungu. Tukubali ya kwamba ni kutengwa tumetengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tukubali ya kwamba si mtindo. Yawezekana ya kwamba dunia yote ikageuke, lakini Mungu ni mwaminifu, hageuki. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimuondokea lazima atakuondokea. Huyu Mungu ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoangalia dunia akaona jinsi ilivyo na ubati, akaona vile mambo inaendelea na akaamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dunia ni mimi niliumba, mimi Mungu. Sitakaa na watu ambao wanakaa hivi. Lakini maandiko inasema ya kwamba katika hii maandiko ati walipomtafuta hawa na Waisraeli alipatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yawezekana kuna dhambi zingine tunafichaga. Unajua mwanadamu anasema zingine hata ni aibu. Lakini wacha nikwambie, kuna wakati inafikaga wewe na Mungu wako. Wewe unasema si zile dhambi za kutubu alafu kesho unajikuta katika ile hali. Na si Roho Mtakatifu atusaidie kuachana na mambo ambayo imejaa maovu, tukaweze kumrejelea Mungu. Maana ukisoma hiyo maandiko tunaendelea ya kwamba wana wa Israeli ilifika mahali wakaungana. Ukisoma hapo juu utasikia, ukiendelea na hapo juu, wakaungana na miungu migeni, naye Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaachilia, lakini walipomtafuta Mungu alionekana. Tuendelee. Lakini mkimwacha atawaacha nyinyi. Basi tangu siku nyingi Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watu wako katika hali ya giza, wale hawakuwa na Mungu wa kweli, walikuwa wanatumikishwa miungu, walikuwa naenda kulingana na njia za kuna kitu moja naonaga ya kwamba wakati binadamu anafika mahali anafikiria hii dunia nitaishi, na huyo binadamu hajui kesho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakafika mahali mpaka wakajitafutia miungu. Hawakuwa na Mungu wa kweli, hawakuwa na makuhani, hata torati hawakuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naona ya kwamba katika zile nyakati zilikuwa nyakati za hatari, maana wakati mambo imekuwa magumu, kuna mahali tunakimbiaga. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii maombi, hata nikiendelea kuomba peke yangu, wacha kuna mahali naweza ingia na nimwambie nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakukuwa mpaka na kuhani na hata torati haikufuatwa, lakini walipomgeukia Bwana, hiyo ni nne, Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta akaonekana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ati wakati walimgeukia Mungu katika zile shida zao, Bwana Yesu asifiwe, Mungu alionekana.
Amen.
Haijalishi tumejidanganya kiasi gani ya kwamba bado tunaenda, lakini haijalishi ni dhambi gani, lakini utakapomgeukia Mungu, hata ifike zile nyakati za meza ya Bwana, hutakuwa na uoga kusema ya kwamba mimi najishuku. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwamba tutakuwa tumetayarika na hii hali ya kutubu, kutubia dhambi zetu, kukubali sisi hatujakamilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alipo Yesu yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Mungu akiwa, haijalishi unajiangalia mpaka kutoka kwa unywele unaona umejipaka matope mpaka kwa chini ya mguu, lakini bora tu ukubali. Unajua kuna mtu mwenye anataka kuwa yeye kuambiwa yeye mzuri. Wakati unaambiwa mama yeni umekosea, unasema ananichukia. Tuubie roho safi, tuubie roho za kubondeka, tuubie roho za kunyenyekea. Nikuwe wa kufundishika. Yaani ni pasta akisema mama yeni umepotea, nikuwe wa kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naangalia safari zenye Mungu ametutoa kutoka kule Gatoto South, mwingine kutoka Kitale, mwingine kutoka wapi, yaani bali bali bali, lakini Mungu akahakikisha soso tunajuana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipo Mungu yote huwezekana, lakini huyo Mungu anahitaji utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kweli kama siku ya jana mimi sikuwa na ile kusema nimekuwa kama 2 weeks sina ile amani ya kuacha niseme, lakini mtumishi wa Mungu aliachilia neno mpaka tukaacha nikaachwa, yani tulidiscuss na watoto wangu kiasi, lakini nikamwambia mimi nasikia nikiwa free. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa nini ufungwa na bado ukae pale kwa minyororo? Jana tukukute ukilia na bado unalia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo kurejea kwa Mungu, na tunaporejea kwa Mungu, kusema ukweli Mungu hawezi akatuasi. Bwana Yesu asifiwe. Ananena katika Zaburi 21. Na huyu ni Daudi. Na Daudi alikuwa kama kuna mtu ambaye ananistuaga, hata kana kwamba alikuwa anaingia katika hali za dhambi zingine. Huyu mtu alikuwa anajua kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasoma na kuangalia wakati Daudi alifanya ile dhambi ya kuua, alafu anarudi miguuni mwa Mungu pale tu analala kifudifudi na kuanza kumlilia. Akamwambia, Kikuyu inasema aje? Ndũngĩira roho iliyopondeka na moyo uliotubu huwezi ukaudharau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusikuwe watu wa kutubu? Na huyu Mungu hawezi kudharau. Bwana Yesu asifiwe.
Na tena kumwomba Roho Mtakatifu. Hii dhambi nilifanya jana ama wiki iliyopita nimerudia. Unajua shetani mwovu, lakini hakuwa na nguvu. Yeye hatumii hekima, mimi nasema anatumia ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu hunyemelea mwanadamu kwa mawazo. Yaani unaendelea tu kurudia ambayo unajua ni dhambi. Hata ukiwa na maandiko na inakwambia usifanye, unasema nitafanya na nitaenda kutubu. Na si Roho Mtakatifu atusaidie. Tuendelee? Tuendelee, tuende haraka kidogo. 5. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu hakuna amani. Bila Mungu hakuna furaha. Tunaweza jidanganya, lakini hiyo ni imani ya siku moja. Imani ya siku moja, hiyo siyo imani. Imani ya siku, amani ya siku mbili, hiyo siyo imani. Lakini amani ambayo hupeanwa na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, inadumu. Mimi nilisikia niko na amani ambayo si ya kawaida. Hata nikipiga na huku nyasi nikikuja bio bio, nilikuwa tu nasikia niko free. Bwana Yesu asifiwe. Maana amani ya Mungu si ya kupunguza, yani si kitu ambacho ati imekuja alafu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kukupa amani dakika hii, woi, pata amani, pata, lakini amani ambayo imetokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati wana wa Israeli wakiingia ama wakitoka hakukuwa na amani. Kwa nini? Walimwacha ambaye anapeana amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asipewe sifa. Huyu ni mwenye amani. Ati katika hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingia, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa sinda zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikuondokea, Mungu akituondokea, hakuna amani tunaweza patana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nakimbilia kwa mama Chana, nakuta huko kumewaka moto. Nasema wacha nikimbilia kwa dada yangu Mama Chris pale, nakuta huko ndio kubaya. Lakini walipogeuka, hayo ndio inanitia nguvu. Hakuwaachilia waangamie wote. Alisema, maandiko inasema walipogeuka Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tumekuwa watoto wapotevu. Ni kweli sisi ni watoto wa Mungu, lakini tunaporejelea Mungu, maandiko inasema ya kwamba hawezi akadharau. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utiramakania ni mairo, yani umeenda kiasi gani, umeingiaje kwa Yesu, lakini kubali ya kwamba alikufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alikuwa mkamilifu, hakuna hata mmoja, lakini ni kwa rehema zake bado tunaishi. Na mwimbaji akaimba na kusema ya kwamba ti atĩ ndarĩ mwega, nĩ njũĩ ndiarĩ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha agĩthondeka ngĩagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaendelea katika hiyo maandiko, kwanza turuke katika Yeremia, tufunge nayo Yeremia, kitabu cha Nehemia, sorry, Nehemia. Endelea kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Nehemia, hiyo ndio tutafunga nao, 1:9. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile nyakati ukisoma kutoka mwanzo utakuta ya kwamba kuna mambo yalikuwa yameharibika. Na diposa wakati Nehemia alipewa hiyo mambo, huyu Nehemia mwana wa Hakalia akapata kusunika moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakukaa hapo, angalia mambo imeharibika sana, Na ni yeye ametoka je, na ni Waisraeli wametoka, ni sisi tumetoka njia za Mungu, ati tutakaa hapa Mungu tukiwa tumenyamaza atakana kwamba tumekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuchukua hatua na kusema ya kwamba nilikuwa nimeondoka, lakini nimekubali kurudi.
Amen.
Katika hiyo mstari wa 9 inasema ya kwamba bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipowachagua ili kuliweka jina langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ombi ambalo Nehemia alikuwa anakugusa Mungu. Ni wewe ulisema tukikurudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatukubali. Siku ya leo ningeomba kila mmoja wetu katika mioyo yetu, hata ukiwa nyumbani kwenye unafanyia kazi, anza kusema mimi si mwokovu wa kawaida kama wale wengine. Ni kutengwa nimetengwa, ni kuchaguliwa nimechaguliwa, na nitasimama, ni mimi nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasimama kwa pengo, maana ninajua kuna mahali ninaenda, bado niko uhai. Kwa hivyo Mungu hajamalizana na mimi, amenipatia nafasi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kubali kutubu, nikubali kutubu. Wakati tutapakuliwa hiyo meza ya Mungu Bwana, hakutakuwa na taswisi ama kusikia sikubariki. Utachukua ukiwa unajua kwamba kweli hii kitu itageuza maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi mubarikiwe sana na Mungu wa mbingu akawabariki.
Hallelujah.